Praise Mungu awabariki. Amen. Haleluya. Karibuni kwa madhabahu. Amen, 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 amen. Yesu. Tunakuheshimu Bwana. Asante Mfalme. Tembeeni haraka. We thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa sababu ya watoto wetu ambao umetubariki nao, umetuaminia ili tuwalee kwa niaba yako. Baba, tunajiachilia kwako. Tunajua kwamba sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo. Tunakutegemea wewe kwa ajili ya watoto hao. Tunawakabidhi mkononi mwako mchana wa leo, ya kwamba wanapoenda kufundishwa unawalinda, unawahifadhi. Tunataka kunenea maisha yao na nafsi zao kwamba hazitapotea, watakushikilia wewe, watatembea kwa ukamilifu, watakuwa wenye haki, watashikilia neno lako, wataishi wakikutafuta na kukupenda wewe, watakufanya uwe rafiki katika maisha yao. Wanapoendelea kukua, tunawafunika kwa damu yako. Neema yako ya kipekee ikae juu ya maisha yao. Tunakemea kila mharibifu, kila mlango ambaye adui anaweza kutumia kujiunganisha na maisha yao. Tunafunga huo mlango katika jina la Yesu Kristo. Tunanena afya njema juu yao kwamba wataleta furaha katika jamii zao. Wazazi wao na walezi wao watapata kufurahi kwa sababu ya watoto hao. Tunakemea kila mwizi anayeweza kuwaiba katika mawazo na kupitia mafundisho yasiyofaa, kupitia mahusiano yasiyostahili, kupitia marafiki wasiostahili. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Bwana unawalinda na kuwahifadhi. Unasaidia hata walimu wao kuwaelekeza kwa njia inayostahili. Na sisi neema yako ikatutosha tunapoendelea kukaa na wao, na hata watakapokuwa wazee wataendelea kukutumainia, watatembea pamoja na wewe na maisha yao hayatakuwa sawa. Nasi tunapoenda kuketi kusikiza neno lako, pia tunajiachilia kwako, mioyo yetu iweze kutarajia na kupokea kutoka kwako mchana wa leo. Ninataka kumweka mtumishi wako mikononi mwako, kwamba Mungu mfunuo ambao unampatia itakuwa dawa kwa ajili ya maisha yetu na mioyo yetu mahali hapa. Kuna mtu anaenda kupona, mtu anaenda kuguswa, mtu anaenda kutiwa moyo mahali hapa, na tunaenda kupokea kulingana na ile ambayo umetuandalia kwa utukufu wa jina lako. Tunakubariki, tunakuheshimu, maana wewe ni mkuu na hakuna mwingine anayestahili ibada yetu. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Pigie Bwana makofi. Amen, amen, amen. Pigie Bwana makofi jamani, pigie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Tunataka kukaribisha neno la Mungu na ninajua Mungu anaenda kubariki maisha yako. Amen. Ambie jirani yako ni wakati wa kureceive. Ambie ni wakati wa kupokea. Amen. Si mimi nilikuleta mbele za Bwana. Najua mnapenda kuletwa, nimewaleta mbele za Bwana, mmekuwa karibu sasa. Ni wakati wa kupokea. Na ninajua Mungu ana kitu kwa ajili ya maisha yako. Nataka uinue mikono yako tukaribishe mtumishi wa Mungu ambaye atanena maisha yetu na maisha yetu hayatabaki sawa. 1, 2, 3, pigia Bwana makofi. Haleluya.
Amen, amen, amen. Hebu tuinue mikono yetu tumshangilie Yesu, mpatie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Praise the name of the living God. Hebu salimia mtu wa kulia na kushoto, mwambie umebarikiwa kuja katika ibada ya siku ya leo. Mwambie asante, asante kwa kuja hii ibada. Haya, muhakikishie, mwambie hautabakia sawa. Mwambie Mungu ako na kifurushi chako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana kwa dakika chache. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kubariki maisha ya mtu. Nasema Mungu anaenda kubariki maisha ya mtu. Nasema Mungu anaenda kuponya maisha ya mtu. Nasema Mungu anaenda kukubariki.
Kubadilishia story. Praise the name of the living God. Maana inampendeza wakati tunakutana kama vile tumekutana siku ya leo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 135 inasema jinsi gani ilivyo vema watu kukutana pamoja kwa umoja. Amen. Ni kama mafuta yanayotiririka kutoka katika kichwa cha Haruni, inateremka kwa ndevu, inaenda kwa kola mpaka huko chini ya mavazi yake. Na Biblia inasema hapo Mungu anaamuru baraka. Nataka ukae ukijua ya kwamba Mungu ameamuru baraka zetu siku ya leo hapa kwa jina la Yesu. Are you there? Praise the name of the living God. And we are very ready to receive from God our Father because He is a faithful and a generous Father. Praise the name of the living God. Hatuko pamoja na askofu wetu, kazi niliwaambia ni mingi, ako kwa kazi ya Mungu, hayuko nyumbani, hajaenda ka picnic mahali, ako kwa kazi ya Mungu. Na sisi tuko hapa pia siku ya leo kwa nafasi hii tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu atatuhudumia pia pamoja na sisi siku ya leo. Amen. I just want to take this opportunity to thank God for our Reverend Miss Bishop ako pamoja na sisi, tumpigie makofi. Amen. Unajua tumebarikiwa sisi sana, si ndio? Tuko na askofu, tuko na reverend, tuko na pastors. Amen. Tuko na leaders, tuko na mimi na wewe na tuko hapa sisi wote. Maana Mungu ametubariki. Amen. Na nashukuru Mungu pia, mimi pia pamoja na jamii yangu tunaendelea vizuri. Mungu ametubariki na ametusaidia, anatembea pamoja na sisi. Tunaona akitupeleka na naamini ya kwamba atahakikisha tumeshikilia na tumefikia kile ambacho ametuahidia katika jina la Yesu. Amen. Praise the name of the living God. Ya, nataka tu kuleta neno la Mungu kwa muda ambao niko nao hapa mbele yetu kwa dakika chache. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu kile ameweka katika moyo wangu utakipokea na kitakusaidia, kitakuwekezea na kitakufikisha mahali ambapo Mungu ameweka vitu zako pale mbele. Amen. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwanga ya njia yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Are we together, church? Are we together? Yeah, the word of God is the light unto our path and also it is the lamp unto our feet. Praise the name of the living God. So nataka kufundisha kitu kidogo kuhusiana na kujitahidi. Angalia mwenzako mwambie kujitahidi. Mwambie kujitahidi. Mwambie kujitahidi. Ya, tunataka na Mungu angependa tuwe na jitihada katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila juhudi ama bila jitihada mwanabiashara hawezi akafanikiwa, mkulima hawezi akafanikiwa. Amen. Ya mtu yoyote yule hawezi akafanikiwa pasipo na kitu inaitwa jitihada, kujitahidi. Amen. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu angependa pia vile tunajitahidi kusomesha watoto wetu, vile tunajitahidi kupata chakula ya kula na kunywa kila siku, vile tunajitahidi kuweza kuhakikisha ndoa zetu zinafanikiwa, vile tunajitahidi kuhakikisha kwamba maisha yetu iko sawa sawa, Mungu angependa pia tuwe na hiyo juhudi, tuwe na hiyo jitihada katika vitu za ufalme. Are you there somebody? Praise the name of the living God. Hebu guza mtu mwambie ujitahidi. Amen. Pia pamoja na vitu za ufalme, vitu za ufalme hazitaki watu hafifu hafifu, haitaki watu walegevu walegevu, haitaki watu wazembe wazembe, haitaki watu wenye tu wamekaa alafu wanaaminia Mungu tu, wanasema tu Mungu vile amesema atatutoa hapa, yeye ndiye atatupeleka huko, assuming that Mungu atawachukua kuja wachukua wainue na wapeleke the other side. Kuna kazi ambayo Mungu angependa sisi tuweze kufanya. In other word, kuna part ya Mungu na kuna part yetu. Luka Chelema mwambie kuna part ya Mungu na kuna part yako. Hiyo part yako ndio nataka kuongelea siku ya leo, inaitwa kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Muko tayari kupokea hii mafunuo ya Mungu? Because Mungu hawezi kukuambia toka hapa uende the other side and then ukae hapo uombe na uombe na uombe, uexpect atakuja akuinue and then akutupe huko. Amen. Kuna kazi yako ambayo wewe pia unatakiwa ufanye. Kuna part yako ambayo pia wewe unatakiwa ufanye. Na hiyo part ndio anataka siku Leo tuweze kuiangalia, na tutakuwa na maeneo tofauti tofauti kwa muda mchache ambao tuko nao, ambayo nitakuonyesha ambayo Mungu angependa tuweze kutia juhudi. Amen. Praise the name of the living God. Kwa Kiingereza hilo neno juhudi ama hiyo kujitahidi inaitwa striving. You strive. Praise the name of the living God. Unatia bidii, unajikaza. Vitu ni kama haziko, lakini katikati ya kuona ni kama vitu haziko, unajitahidi mpaka vitu zipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Nikiweza uliza some of us vile tuko hapa, testimony yetu, you know you are not where you are. Hebu niangalie jirani yako, alafu mkumbushe, mwambie mimi najua hauko mahali ulikuwa. Yes, unaweza kuwa hauna ile kitu yenye ulikuwa unataka, but in really sense you are not where you are. Na inamaanisha kwamba kuna mahali pia unaenda. Pale ndio uweze kufikia ile maeneo yenye unaenda, lazima tuweze kustrive mpaka tufikirie zile vitu ambazo Mungu ametuwekea pale mbele. Are you ready? Praise the name of the living God. So tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Luke chapter number 13 verse number 22, 23, alafu tutasoma mpaka hapo chini and then tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Are you ready? Yeah, jitihada. Bible inasema, nitasoma kwa Kiswahili, niko na Biblia ya Kiswahili kwa sababu pia ya masaa. Naye alikuwa, Luke chapter number 13 verse number 22, Biblia inasema naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Verse 23, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Is a question. Akawaambia, verse number 3, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Amen. Verse number 25, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema na kuambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanya udhalimu, wafanya wa udhalimu. Verse 28, ndipo kutakapokuwako na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Amen. Alafu verse 29, wacha tumalizie hapo, tutamalizia verse 30. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini, na wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulizie jirani yako, muulize, niulizie tu swali rahisi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Niulizie hili swali. Muulize, wewe ni wa kwanza saa hii? Amen. Bible inamalizia inasema ya kwamba wale ambao walikuwa wa kwanza hiyo siku watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Na ni nini ambayo inaleta watu katika hiyo nafasi? Bible inatuonesha hii ni mafundisho yenye Yesu alikuwa akifundisha wanafunzi wake. Hakuwa hata anahubiria wale watu wengine, alikuwa anahubiria haswa wale wanafunzi wake. Na walikuwa na maswali kama yenye mimi na wewe tunaweza kuwa nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakauliza Yesu, Yesu, na ni watu wote watakaookolewa? Si ni swali yenye tunakuanga nayo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametukomboa, ametuita, alitufilia pale msalabani, ametoa sadaka ya dhambi kwa ajili yangu mimi na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba mtu yote ambaye atampokea na kumkiri yeye kama Bwana na Mwokozi ameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna swali ambayo inafuata pale chini kama yenye wanafunzi walikuwa nayo, because hao wanafunzi walikuwa wamehudumiwa na Yesu, walikuwa wamekaa na Yesu, walikuwa wamebatizwa na Yesu, walikula mikate, walipokea miujiza kama vile Yesu alikuwa akifanya one on one with them. Bali wanafikia mahali wanauliza Yesu, kwa sababu walianza kuona mafundisho ya Yesu vile ilikuwa ikiendelea. Wakamuuliza, na ni ukweli watu wote wataokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yesu akafuatisha hiyo maneno yenye nimekuambia hapo, akasema ya kwamba jitahidini kuingia Ni mwembamba. Maana mlango ambao ni mwembamba ndio inaenda uzimani, na mlango ule mwingine ambao ni mkubwa na ni mpana unaenda wapi? Kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. So when you look at that, Jesus was just giving us a symbolism. Alikuwa anajaribu kutupatia ama kutuonesha, kutupatia picture ya vile ufalme wa mbinguni ulivyo. Ufalme wa Mungu huu, Biblia inasema ya kwamba in the book of Romans chapter number 14 verse number 17 inasema ya kwamba ufalme wa Mungu sio wa kukula na kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni wa haki, ni wa furaha na ni wa the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ameandaa karamu wakati ametuita katika ufalme huu, lakini hii karamu, kile ambacho kitatufanya tuje tule na tukunywe katika hiyo karamu ni wakati tunajitahidi katika mambo ya ufalme wa Mungu. Hebu geukia jirani yako mwambie jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini Yesu akaanza akawaonesha, akawaambia kuna watu watakuja, watatamani, na hiyo wakati mlango itakuwa imefungwa. Maana ufalme wa Mungu mlango wake ni mwembamba, ama ile barabara yenye inatupeleka katika hii ufalme wa Mungu ni nyembamba. Hiyo ufalme ingine mlango ile njia ile ingine inakuanga pana. Are you getting me? Mnanipata pata? So in other words, hapo anaongelea barabara pana hii ya kawaida. Alikuwa anajaribu kuonesha ya kwamba ufalme wa Mungu lazima ujitahidi ndio uweze kuingia ndani yake. Haitaki watu wavivu, wakiitisha mkesha wewe unalala, wakiitisha maombi wewe umesema waliniombea, hata Yesu aliniombea wakati alikuwa anamaliza maombi, akimaliza mafundisho yake na wakati wake katika huduma yake katika dunia, unasema Yesu aliniombea. Hii ufalme ni ufalme ya kujitahidi ili tuweze kuingia na kukutana na Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tunajitahidi? Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wengi wameitwa, lakini wachache ndio watachaguliwa. Angalia jirani yako mwambie jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile ufalme ingine, ile barabara ni pana kwa sababu unaweza sengenya tu na unatembea freely. Unaweza pata mpango wa kando na unatembea freely. Unaweza enda unaiba vitu na unatembea freely because that hiyo ufalme ingine barabara yake ni pana. Lakini hii ufalme ambayo tuko ndani, hiyo njia ni nyembamba. Narrow is the gate that enters to heaven. Narrow is the way that leads to the kingdom of God. Inamaanisha kwamba lazima tujifinye. Unafikiria kama wewe unataka kuniambia wewe huwezi kusengenyana? Unaweza? Hata mimi pastor naweza kusengenyana. Hebu angalia jirani yako mwambie, wacha kuniangalia vile unaniangalia, mimi najua hata wewe unaweza kusengenyana. Bwana asifiwe sana. Lakini ni nini ambayo inafanya uwezi ukasengenyana? Hii ufalme unajitahidi. Wakati maneno yanataka kutoka, unaifungia hapa. Inataka kutoka, unasema ule mama, na unafungia hapo. Kwa sababu gani? Hii ufalme haitaki maneno ya kusengenyana, haitaki fitina, haitaki mpango wa kando, haitaki kuguza vitu vile watu wa ulimwengu wanaguza. We must, lazima tujitahidi kuingia katika hii barabara. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ufalme si ile ya free, ati tuko free. Unavaa kile unataka na unakuja church. Unafanya chenye unafanya huko nje, and then ukikuja kwa church unakuja umenyenyekea. No, Bible inasema ya kwamba tujitahidi kuingia katika huu ufalme ambao njia yake ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Are we together, church? Bible inasema ya kwamba wengi watafungiwa hiyo mlango. Na wakati mlango utafungwa, wengi watakuja na watabisha. Wakati wanabisha, wataambiwa ondokeni hapa, tokeni hapa, maana siwajui. Kwa sababu gani? Si ati hawakukuwa church, lakini walikuja kwa church, but walikuwa wanaishi freely. Unatembea tu vile unataka. Pastor anakuambia usipatikane katikati ya wale watu wa ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba tokeni katikati yao, mjitenge, maana nyinyi mumeitwa na Mungu ambaye ni baba wenu, ambaye ni mtakatifu. Praise the name of the living God. So lazima kuwe na nafasi ambayo umejitengea kama mtoto wa Mungu. Lazima uwe na bidii. Hey, hey, Bwana Yesu asifiwe. Are you there, church? Lazima kuwe na bidii ya sisi kwa sisi kama watoto wa Mungu ambao tumenunuliwa kwa damu ya bei. Lazima tutie juhudi katika kumtumikia Mungu.
Amen. Na ndio unaona katika ufalme wa Mungu maneno kama kesheni mkiomba iko. Si ndio? Mnajua kukesha? Yaani inamaanisha unatamani kulala. Wangapi hapo watamani kulala? Na unajua kuna wengine wanalala kwa church. Amen. Kwa sababu usingizi unaweza lala anywhere. Amen. Na wakati unajitahidi kwa mambo ya ufalme, mojawapo ya vitu ambayo itakusaidia katika hiyo jitihada, you must be watchful always. Praise the name of the living God. Wengi watakuja, Biblia inasema watabisha mlango na Yesu atajibu, atawaambia siwajui mtokako. Amen. Hebu imagine, I want you to look at this. Umekuja kwa church miaka yote. Umejitolea vile umejitolea. Umefanya mambo ambayo unafanya. Wakisema matoleo unatoa. Wakisema kwenda kuona wagonjwa unafanya. Amen. And then ifikie hiyo siku Yesu akuambie kaa kando, maana sijui mahali unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambacho alitaka ujitahidi ufanye, haukufanya. Uliishi tu kama wale watu wa ulimwengu. Na do you know right now as we are talking, the worldly things, vitu za dunia zimejaa sahi kwa church sana. Amen. Mavazi ya dunia iko kwa kanisa sahi. Na ndio nataka niwaambie wapendwa, kwa nyumba ya Mungu huwezi kuja tu ufanye vile unafanyanga huko nje, ufanye kama vile ulimwengu inafanya. Kwa nyumba ya Mungu kuna kanuni zenye Mungu ameweka ambazo zinaambatana na ufalme wake. Praise the name of the living God. Na nataka kukuombea siku ya leo nikuambie, mimi najua unaweza tamani hata kukua free mpaka hata uvae nguo yenye inafika hapa. Amen. Unajua ni kukua free. Hata unakuja church na uko free kabisa. But I want to tell you, nje ni nyembamba. Lazima ujitahidi uvurute hiyo nguo, hata kama ni mfupi uvurute mpaka iteremke huko. Kwa sababu hii njia yenye tuko si njia tu ile free. Ni njia ambayo tumepewa uhuru wa kiroho na Yesu Kristo, ambayo inatukwamua kutokana na zile minyororo ambazo adui ameweka. Are you getting me? Because pia shetani naye hapo anafanya kazi yake saa hii. Anatamani watu wakuwe kwa church, lakini wakuwe ni wale watu wake tu wako kwa church. But today in the name of Jesus Christ, nataka kutangaza Roho Mtakatifu atawakoroga ndani, muamuke katika jina la Yesu. Are you getting me? Tuamuke katika usingizi wa kiroho. Tuamuke kutokana na zile uvivu ambazo shetani ameweka. Na do you know what also? Shetani saa hii pia anatupa usingizi ingine kwa watu. Hebu niulizie jirani yako usiku, wacha tutumie tu example leo. Si ndio? Usiku wa leo uliamkako kuomba? Kama uliamka hivi alafu ukainua kichwa ukasikia hata appetite ya kuomba, lakini ukasema ah, Mungu hata atanielewa. Na ukarudi ukalala. Amen. Kuna usingizi ingine yenye pia si ya kawaida, yenye shetani pia anadunganga watu. Sasa hapo na madawa ya anakupatia Piriton. Vile unakunywa Piriton, unakunywa unalala. Pia shetani yako na mapiriton za kiroho. Angependa tulale kiroho, lakini siku ya leo tutajitahidi katika jina la Yesu Kristo. Wazee watajitahidi, wamama watajitahidi. Unajua mimi nimekuwa nikiangalia vile wazee wanajitolea, vile wanafanya mambo yao, wako na bidii katika mambo zao huko nje, wako na bidii za ku raise their family, which is very much okay. But I want to ask us a question, including myself. Hiyo bidii tuko nayo pia kwa vitu za ufalme? Do we have the same strive to the things of the kingdom? Bible inasema ya kwamba hiyo siku itafika, mlango utakuwa umefungwa. Na inamaanisha kwamba in other words, tulikuwa sisi wote katika nyumba ya Mungu, lakini hiyo siku watu wengi watarushwa nje. Na Biblia inasema kutakuwa na kulia na kusaga meno. Alafu Biblia inasema ya kwamba wale watu wenye tulikuwa hatuwadhani watakuwa katika ufalme. Bible inasema wa mwisho watakuwa na wa kwanza watakuwa. So lazima tutie bidii. Angalia mwenzako, mwambie tia bidii. Mwambie tia bidii. So kuna vipengele tano ambayo ningependa, maeneo tano ambayo nimeandika, tutaendelea Mungu akitusaidia akitupatia nafasi wakati mwingine. But kuna vitu tano ambayo ningependa tutie bidii ndani yake kama watoto wa Mungu. Are you there? Are you there? Praise the name of the living God. So ningependa, I want us to strive to enter into the kingdom of God. Tung'eng'ane, tujitahidi kuingia katika vitu za ufalme wa Mungu.
Nanielewa? Strive to enter into the kingdom of God. We have received Christ. Tumempokea Yesu Kristo ambaye baada ya kumpokea Yesu Kristo tumepata uzima wa milele. Lakini hii uzima wa milele Biblia inasema ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiyo ataokoka. Mnanielewa? Angalia mwenzako mwambie utaokoka. Utaokoka. Tia bidii. Usikwame. In other words, unaweza kuwa umejitolea sahi. Unajua kuna nimesikiaga ile mafundisho yenye inaendelea pia kwa ulimwengu wenye wanasema at once saved forever saved. Once saved forever saved. Yaani ukiokoka vile umeokoka. Amen. Umeokoka milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni mafundisho ambayo inaendelea ambayo inahitaji Mungu atupambanulie na atusaidie tujue pia shetani anataka kufanya watu wawe comfortable. Umeokoka lakini unaweza enda ukunywe pombe kidogo and then unasema once saved forever saved. Unaweza okoka alafu unaenda unapata mpango wa kando kule nje, unaenda na yeye and then unakuja ndani ya moyo wako unajifariji once saved forever saved. I want to tell you, atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho huyo ndiye atapata kuokolewa. Are you there? Na ndio Yesu anasema mtasema mlitoa mapepo kwa jina langu. Mtasema ya kwamba tulikuanga tukifanya kazi yako. Tulikuwa tumejitolea in your kingdom. Lakini Yesu atawaambia ondokeni hapa nyinyi watenda dhambi. Maana nyinyi ni watenda dhambi, hamstahili kuja katika ufalme wangu. Hamstahili hii karamu ambayo nimeandaa. Praise the name of the living God. My prayer for you today is that katika hiyo karamu mimi na wewe tukuwepo. Nasema maombi yangu kwako. Hebu niangalie maombi yangu kwako wewe. Amen. Ni hiyo siku ya hiyo karamu mimi na wewe tukuwepo. Are you getting me? Lakini tutakuwepo kwa sababu gani? Tunajitahidi kwa mambo ya ufalme. Strive for the things of the kingdom. Strive for the things of the kingdom. Praise the name of the living God. Maana Biblia inasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. So inamaanisha kwamba watu wengi watang'ang'ana kuingia lakini hawataingia. Kwa sababu gani? Waliishi free lakini wameokoka. Kuna vitu ambazo zinatushika. Ndio Paulo anasema ya kwamba anaandikia kanisa la Waefeso, anawaambia kanisa la Waefeso, mimi Paulo ambaye ni mtume, mfungwa wa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Paulo alikuwa mfungwa, lakini anajifunga kamba, anasema ya kwamba mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo. Kuna mahali pengine anasema mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo. So it means we must strive to enter into the kingdom of God. Are you there? Na Yohana anasema ya kwamba since the day of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by. Are you getting me? Lazima tujitahidi kwa vitu za ufalme. Praise the name of the living God. Number two, kitu ambayo tunatakiwa kung'ang'ana, we must also strive in prayers. Lazima tung'ang'ane kwa maombi. Angalia mwenzako mwambie ng'ang'ana, jitahidi kwa maombi. Simwambie vizuri, mwambie jitahidi kwa maombi. Inua sauti vizuri, mwambie jitahidi kwa maombi. Ukisoma Warumi mlango wa 15 mstari wa 30, Biblia inasema ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Area moja ambayo pia Wakristo sasa hivi wamelala ni area ya maombi. Ukiwaambia kujeni, tutakuwa na kasherehe hapa, tutakuwa na kukula vizuri, tutachinja makuku, tutakuwa na couples meeting, meza tumeandaa sawa sawa, unaweza ona area mzima inakuja. Amen. Lakini ambia watu kujeni, kujeni tutakuwa na mkesha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapo ananielewa? Ukisema tu kuja katika mkutano ya maombi, utaona mambo ngumu. Utaona, utashangaa kanisa inakuanga na watu ama ikuingi na watu. In fact, siku hizi kuna watu kadhaa wenye wametokezea mpaka inabidi tumewabandika jina inaitwa intercessors. Amen. Intercessors wako si ati kwa sababu hiyo ministry Mungu Andika kwa Biblia. Do you know one of the ministry yenye haijaandikwa kwa Biblia ni ministry of intercession? Amen. Ati kuna intercessor kwa church yetu wananiombeanga bana. Kuna mama kwa church amesimama kwa pengo. Hiyo inakuanga ni kama scapegoat, ni kondoo ambaye ilikuwa watu wanachukuanga wanachinja kwa niaba yao. Praise the name of the living God. Watu wengi hawataki kuomba. Ukiangalia Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Yesu anafundisha wanafunzi wake, anakaa na wanafunzi wake. One of the things yenye wanafunzi wanajifundisha kwa Yesu ni wanamuuliza Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Praise the name of the living God. Na area moja ambayo inataka jitihada ni area ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yenye inafanya watu hawako kwa nyumba ya maombi ni nini? It is because hawana hiyo jitihada katika maombi. They don't want to strive in the area of prayer. Na ndio unaona inabidi sasa watumishi wengi wanaenda kukufastia, na akikufastia mpaka utalipia. Angalia jirani yako mwambie, nikikufastia mpaka unipeka kitu. Utatoa. Na nitakuuzia sabuni, nikuuzie Omo, niombee magadi, nikwambie lamba tembe mbili mbili. Na unatandika. Nikuuzie vifagio, nikwambie vifagio nimeziombea, utafagilia mapepo. Na unakuja na nasema kifagio moja 1000. Na unajua tu vifagio wanatuuzianga kutoka Lodwar shilingi 15, shilingi 20, shilingi 50. Hiyo kifagio ni hiyo hiyo. Unajua utakuwa unaangalia hizi vitu zenye uko unanunua kwa maandiko iko wapi? Praise the name of the living God. So area moja ambayo shetani ameshika sasa watoto wa Mungu ni area ya maombi. Watu wengi hawataki kuomba. Mzee atakwambia tu, pastor, niombee. Unamwombea ni sawa, lakini unatakiwa ujue ya kwamba wakati unaombea unaombewa, huyo mwenye unamwambia akuombee, atakuombea yes, si ndio? Lakini hawezi akakuombea jinsi wewe mwenyewe ungejiombea. Ukweli ama